Asante sana Mr. Speaker. Ningeanza na hoja number 1 juu ya makubaliano ya Marekani na Kenya juu ya kuleta wagonjwa wa Ebola kutoka Marekani wakuje quarantine hapa Kenya. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tangu Kenya izaliwe tunajua Kenya kuna vitu tuna export na Kenya kuna vitu tuna import. Bunge power.
Power.
Tunajua sisi kama Kenya tuna export kitu kama majani chai, tuna export kitu kama kahawa, tuna export na vitu vingine kama soapstone among others. Bunge power.
Power.
Na tuna import kitu kama magari na vitu vingine za maana. Lakini tumeshangaa regime ya His Excellency the fifth President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, is a doctor.
Doctor. Yeah.
Is a doctor.
He's a doctor.
Is a doctor.
He's a doctor.
Of what? Of what?
So anapoenda kuleta wagonjwa wa virusi vya
Of what? Wa mihadarati.
No, no.
Ebola anakuja kuwatibu.
Livestock.
Na mama kwa
Anakuja kuwatibu. Bunge power.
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 Bunge power.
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 Sijui kama ameelewa maana ya Ebola, jinsi madhara yake ni ikoaje. By the way, Ebola ni ugonjwa mbaya, inasemekana kulingana na wasomi wa madaktari ambao wanaelewa, Ebola haina tiba. So ikikupata uweke quarantine ukufe.
Unajua inapanda sasa hivi.
Ukiwa quarantine.
Kama Ebola haijafika Kenya, Mheshimiwa Rais wetu, tunakuomba hayo maneno na virusi za Ebola, wacha wasungu wakufie kwao. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hoja namba 2.
Yaseme
Kuna kijana ametoka kwa floor hapa amesema ya kwamba rais wetu Ruto amefanya mengi.
wanachama na
Tunasemanga ya kwamba mugala muue na haki yake ni nini?
Mpatie.
Apewe. Ningepata nafasi ya kupea advice Ruto. Ningepata nafasi ya kupea advice Ruto. Ruto, in fact, Ruto ako na mdomo tamu kama sukari.
Kweli kweli kweli.
Ruto angefanya kazi vile anaongea, ningempea two term.
Ndio.
Ingekuwa first one.
Ruto angefanya kazi vile anaongea, two term.
Kweli.
So naambia Ruto, rudi, enda pitia your speeches, fanya kazi vile unaongea. Juzi alikuwa Kisii hapa, Bunge power.
Power.
Unasikia hapa nimewapea mamilioni, hapa nimewapea mamilioni. Vile alitoka mpaka saa hii hatuchana mamilioni. Suneka airport hapa tuliona matrakta saa hii zimetoka. Bunge power.
Power.
Kulikuwa na njia mingi mingi, alikuwa na launch matrakta, saa hii hakuna. Bunge power.
Power.
Ruto angefanya kazi vile anaongea, ningekupea two term, but ungekuwa the best president among others.
Ingekuwa mbaya. First one.
Lakini saa hii unaongea mambo tamu, unatupea hope, unatenga, lakini haufanyi. So kitu iko present, angalia speech zako vile unaongea, ufanye hivyo. Bunge power.
Power.
Sasa hii ni onyo, onyo, onyo kali kwa nchi ya Tanzania na wananchi wa Tanzania.
Kali. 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 Kwa rais.
Bunge power.
Power.
Kuna kitu nimejaribu kuweka, nimeshindwa kuweka. Nikilala usiku naota ndoto, nikitembea kwa njia nasikia ndani ya akili yangu. Bunge power.
Power.
Mama Suluhu.
Nimejaribu kunyamaza nisiongee hii kitu, lakini nimeshindwa. Leo hii wacha niongee kinitoka.
Inakuuma.
Bunge power.
Sema.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hii ni onyo kali kwa rais wa Tanzania na wananchi wa Tanzania.
Samia Suluhu.
Juzi yule sio Samia Suluhu, yule ni Samia sini suruali, sijui nimuite aje. Bunge power.
Power.
Juzi wakati rais wa Kenya amekaa pale Tanzania, nikaona yule mama muuaji Idi Amin mama ameua wa Tanzania tarehe 29 Oktoba, hatujasahau, aliua wa Tanzania zaidi ya 10,000.
Achelewi. Mama wa Tanzania.
Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Akaua Gen Z zaidi ya 10,000. Mama mwenye anazaa anasikia uchungu wa kuzaa.
Mama mzazi.
Bunge power.
Power.
Nikasikia akiambia Ruto ya kwamba eti akuje pia akuje kuua Gen Z wa Kenya.
Uongo. Huyo mama raniwe.
Eti Ruto akuje kuua Gen Z wa ati anapeana advice, anapeana ushauri.
Laana zirudi kwako, laana zirudi kwako.
Bunge power.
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 Wacha niambie Mama Samia Suluhu, hakuna siku Tanzania itakaa kama Kenya. Bunge power.
Power.
Na Kenya sio Tanzania, maana mahali Tanzania iko saa hii Ni mahali miaka 80 tuliyopita huko nyuma 1960s, wakati wa wakoloni. Punga power. Punga power. Wakati wa wakoloni 1960s ndio Tanzania iko na sisi tuko mbele miaka 80 na punga power.
1960.
Punga power. Wakati wa wabeberu wakoloni walikuwa wanakaa kwetu, tunawafanyia kazi, wanatutwanga, wanatuua, wanatukejeli. Punga power.
Power.
So Mama Samia Suluhu, huo upumbavu wa Kitanzania unaua, by the way, punga power.
Power.
Just imagine tarehe 29 Oktoba Mama Samia Suluhu aliua zaidi ya Watanzania 10,000 na akawazika wenyewe. So mpaka saa hii familia wanaomboleza wapendwa wao walikufa wakazikwa na huyo gaidi, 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 mama gaidi wa Kiafrika. Hatujasahau. Punga power, punga power.
Power.
Mama kaa na akili. Kama una akili tutakufundisha akili. Punga power, punga power.
Power.
Tutakufundisha tabia. Kumbuka Kenya ni capital city of East Africa. Punga power.
Power.
Wewe angalia Afrika Mashariki ni nchi gani? Ni nchi gani iko na uhuru? Angalia hapa ni Kenya, tunaongea, tunakosoa rais, tunakosoa upinzani. Ya mwisho, wale viongozi wa Kenya wa upinzani, mimi ni mwanachama halisi wa chama cha upinzani hapa nchini Kenya. Punga power.
Power.
So tuko pamoja kwa alternative opposition government. Punga power.
Power.
Lakini kuna upumbavu mwingine naona katikati ya chama yangu. Punga power.
Power.
Kama Rigathi Gachagua, kama Matiang'i, kama Martha Karua, kama Kalonzo, kama akina Sifuna, akina Orengo, tukae pamoja, maana tunayepigana naye sio mchache, tunamuelewa.
Ndio hiyo.
Punga power.
Power.
Tunayepigana naye sio, hebu niwaulize, punga power.
Power.
Kama Ruto alikuwa nje ya serikali, Raila wakaungana na Uhuru, Uhuru akiwa ndio kiongozi wa nchi, punga power.
Power.
Ruto akatoka nje akawatoa ndani.
Sasa ndio wamtoe ndani.
Punga power.
Power.
Punga power.
Power.
Ndio nasema sisi kama watu wa upinzani tuwe pamoja. Mukifanya makosa eti timu Gachagua na timu Matiang'i na timu akina Sifuna, ndugu yangu Ruto atakuwa ndani mapema. Punga power.
Ndio hiyo. Power.
Punga power.
Power.
Lakini nawasihi na kwa warai na kuwaomba ya kwamba sisi kama upinzani tushikane pamoja. Matiang'i, akina timu Sifuna, timu Martha Karua, timu Kalonzo, timu Gachagua, tukiwa pamoja saa 2 asubuhi Ruto atakuwa Sugoi akielekea kwenda huko Uganda.
Nyumbani. No.
Punga power.
Leta.
Punga power.
Power.
Thank you very much.
Asante. Bunge power.
Wow.
Bunge power.
Wow.
Mimi ndio Evanso.
Evanso mwenyewe.
Mwenyewe. Nilikuwa nataka kuambia mwenzangu anasema ati Ruto alikuwa nje na Raila walikuwa ndani wakashindwa kubeba hiyo kiti. Nilikwambia Ruto aliiba. Sasa hii round hii tuko na mashine anaitwa Fred Okengo Matiang'i ameivana IT.
Bulldozer.
Huyu mzee ameivana.
Aliwaambia atawapanga.
Iva aliwaambia alilinda exam na haikuibiwa.
Atawapanga nyuma ya gari.
Huyu anaelewa IT. Unajua Ruto haelewi IT. Anaenda kuleta hao wazee wa Venezuela. Ndio nilikuwa nakwambia ongoja hii season uone. Ruto hataona kitu. Kwa hivyo sasa kitu nilikuwa nataka kuzungumza ya kwanza ni ile nilikuwa nasema wale watoto
Chomekea.
walichomekea huko Nakuru Utumishi Academy. Tunasema kwa familia tunasema pole sana.
Kweli.
Na tunaomba wanafunzi kweli msiwe mnakuwa na hiyo tabia yenye mnachomea wenzenu kwa dom. Tunawaomba muache hiyo mchezo. Hii nchi ni yenu. Hii nchi ni yenu. Ukijaribu kuchoma nchi yako, jiulize unaenda wapi? Hao watoto kama walihusika kuchoma hao watoto wenzao, hiyo ni it is abomination.
It's an abomination.
It is an abomination.
Not allowed.
Hatuwezi kubali watu wanafanya hiyo vituko. Jiulize ni watoto wenu wamechomewa mahali itakuwa aje? Kwa hivyo hao watoto walikosa na tunawaomba msikuwe na hiyo tabia. Swali lingine nilikuwa nataka kuongezea ni story ya rais kutuambia ati Ebola imeingia Kenya. Sisi hatuoni kama Ebola hiyo inafanya kazi kweli.
Yaani anaweza leta watu kutoka nje, anaacha huku Kenya wakiwa wamegonjeka ya homa, anatuambia ni Ebola. Na sisi kama tutakuwa na hiyo Ebola hapa Kenya, wenye tutakuwa na Ebola watabebwa na mandege wachukuliwa Amerika, wakae huko juu, na hao watibiwe na Amerika. Juu kama anatoa watu Amerika analeta hapa Kenya ati wako na Ebola, kwani hapa ndio madawa iko? Ameacha Oxford huko.
Hapa sio dumping site bwana.
Huko hapa ni dumping site, watu wanakuja kurushwa. Ameacha watu wa Ebola huko Oxford ndio daktari wako huko wenye wanaelewa na wanajua vizuri hapa haina cure. Alafu wanaleta huko anatuambia tu quarantine. Quarantine ya nini? Tunakungoja Ole Karau kwanza tuchukue hiyo kiti ndio tunaongoja. Unatuambia tuingie quarantine. Hiyo kiti kwanza tunataka iende na DCP. Hiyo ndio tunataka, tunaongoja hiyo kiti.
DCP kwa si Jubilee.
DCP ichukue hiyo kiti.
Na Jubilee ndio yenu.
Jubilee ndio yetu.
Ni yetu, lakini tunataka DCP kwanza amuonyeshe juu yeye ndiye akopita na yeye.
Pamoja bado ni sisi.
Yeye ndiye alimsumbua.
Bado ni sisi.
Bado ni sisi.
Bado ni sisi.
Kwa mpinzani.
DCP ikichukua bado hiyo ni sisi.
DCP ongoja, DCP simamishe. Jubilee simamishe. Bado mnaambia DCP.
Lakini DCP iko na stamina kushinda Jubilee. Ndio tumesema DCP at least hiyo tunaipea hongera. Lakini kitu tu wanasema Rais William Ruto hakuna kitu yenye atachukua next, ni hiyo yenye alichukua ile ya kwao peke yake, ile ya Ngeno peke yake.
Na ilikuwa 50-50.
Na hiyo ilikuwa 50-50. Kwa hivyo season vile itaanza tunasema Ruto ni wa one term.
One term president.
Sisi hatutaki kujua. Coast wanasema ni one term. Central wanasema ni one term. Western wanasema, hata kwao Rift Valley wanasema ni one term. Sisi tuna make sure, mimi kama mimi William Ruto, mimi nilikupigia kura vizuri sana. Lakini mimi wa kwanza kutoka kwa hiyo regime yako. Hiyo regime yako si regime yenye inaweza saidia binadamu. Sasa hii watoto, sasa hii watu wanahangaika hapa, ulikuwa unasema at bottom up. Sasa hii finance bill ya 2027, 2026, 2027. Sasa hii hata inakaa mbaya hata kushinda ya 2024. Hata ni heri turudi ile ya 2024. Hii ndio mbaya kabisa. Sasa anakata kama ile kisu gani ile?
Yeah. Hiyo ni msumeno hiyo.
Msumeno.
Sema msumeno.
Machete. Machete.
Machete.
Tunatumia ile machete ile kubwa. Sasa amesema eti sasa ameachana na Pampers. Ya Pampers ni hao watoto wenye hao wanajifungua fungua hapa juzi. Lakini wameachana nayo. Sasa ameenda kwa mama huyu, mama mkulima huyu. Huyu mwenye alisema mama mboga ndiye atainua.
Mama mdogo.
Ameenda ameongeza VAT kwa mayai. Ameongezea mama, imagine. Alafu ameweka animal feedings. Animal feedings. Sasa huko ndiye amerusha VAT ya kutosha sasa. Hivyo tunasema hii kwanza hii finance bill ya inakuja ya 2026 2027. Wacha nikwambie Rais William, bado tuko kwa njia. Ulisemanga ulitoa sufuria, ulisema ulitoa sufuria ukaichukua huko usini Bondo ama ni wapi? Bado sufuria ziko ulipakisha.
Zeko.
Ulipakisha sufuria. Na lazima kama hiyo, kama uta change hiyo, wakienda kupitisha hiyo finance bill tena lazima tuingie kwa uwanja. Hivyo.
Madhi.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sasa nataka kusema kitu moja.
Sema.
Shida ya security ya William Samoei Ruto, he has got a CS wa interior mwenye ako incompetent, who is childish, naive and native. Murkomen ako excited because ya hii security yake. Tunasema ni one term.
Murkomen abadilishwe.
Murkomen yeye ni waziri wa sherehe. Murkomen ni waziri wa he likes partying after
Si wa sheria. Eh?
party after party. Yaani Murkomen ni waziri wa
After kazi.
Wa sherehe. Sawa. Thank you.
Murkomen ako excited because of the position. He has never handled this office before.
Very true.
Murkomen, the interior position needs a person who mwenye ako mature.
Yeah.
Murkomen is not yet mature. Murkomen anafaa pewe waziri ya youth and affairs na sports, ndio?
Ama sports.
Wachani hiyo mambo ya tunasema Murkomen aende nyumbani bado, na William Samoei Ruto ni one term.
Thank you very much.
Shasikia.
Yeah.
Next.
Wacha utakuwa next ya wiki.
Najua mimi ni mama naenda kuuza wewe.
Mzee, kazi yako imekuruka, imekuruka, hii kazi imekuruka.
Kuruka.
My name is Dominic Oyeko.
Sema Domi.
Kazi yako imekuruka hadi mzee anakuwa mkate peke yake ilikuwa 50 bob, imeenda 70.
70 70 basi.
Sasa wewe
Nani na imekuwa ndogo.
kula kwako tukule chini. One time, brother, one time.
One time, one time president.
Thank you. Thank you.
One time.
Thank you.
Ako na machungu sana. Madhe.
Hey, bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sasa mimi kitu naongelea, nilikuwa nafikiria rais anatuwekea hizi vitu ikuwe chini. Sasa imekuwa bottom up,
Top imekuwa
bottom up, Kila kitu.
Yes. Top.
Mafuta juu, sukari juu, maziwa kila kitu, Kila kitu mpaka chumvi yenye ijawahi panda imepanda.
juu, chumvi, hadi chumvi imepanda. Imepanda bana.
Sasa wewe Samoei Ruto, imagine ulituambia mama mboga unakuja kutuona, sasa hujawahi ona sisi.
Eh, ametusahau bana.
Hapana mboga, hapana, hiyo mboga tutabeba, sufuria tutabeba kwa kichwa. Asipo rudisha vitu chini, tutarudi uwanjani. Bunge power, tutarudi uwanjani.
Kila siku ni power, power. Kweli kweli.
Hivyo usiporudi uwanjani hivi urudishe vitu chini, one term, one term, wewe utoke uwanjani tupate rais mwingine, hata Matiang'i.
Asante sana.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kenani anaongea.
Kweli.
Mfano wa Shabana na mfano wa Manu.
Eh?
Mfano wa Shabana, mfano wa Manu.
Weka kando kidogo. Eh?
Ngosa liore. Mfano wa Shabana na Manu. Timu ni mbili. Timu ni mbili. Sasa first things first.
Yeah.
Ol Kalou elections ndio inakaribia.
Kweli.
Jubilee. Praying for the best for Jubilee. Alafu Wakenya tusipumbazwe.
Kweli.
Rais William Samoei Ruto, sisi, we are learned. Wakenya si wapumbavu. Of late tumekuwa visited na three different countries. Moja imekuwa viral, kila mtu amejua. The rest imeenda chini ya maji. Sasa hii ya tatu ndio inatuvisit, lakini hautaki tujue they are visiting us in the name of
Na ndio maana saa hii ukiangalia mambo ya Talanta, ndio maana unaona kuna Talanta Stadium. Ruto ameweka Talanta Stadium. Ngoja kwanza. Unaona saa hii amejenga Wajir Stadium. Saa hii Ruto anatujengea Gusii Stadium.
Ndio hiyo.
Ukienda Homa Bay kuna ile Raila Odinga, inaitwa Raila Odinga Stadium.
Ndio hiyo Raila Odinga Stadium.
By the way, unajua
Unaelewa? Zile ngoja kidogo.
Ndio hii kwenye ilikuwa Madaraka Day ilikuwa inaitwa Wajir.
Zile Wajir. Na imejengwa in less than 3 months. Haya. Na hiyo Wajir Stadium imewekwa maji na serve the locals.
Manze iko sawa.
Unaelewa? So zile mastadium mlikuwa mnapiga Ruto akiwa deputy president ati amesema in 6 months tutaweka hii stadium. Ndio hizi.
Ndio hizi ameweka.
Ile wakati ngoja kidogo.
Ah, ndio hizi ameweka. Ngoja kidogo amalize.
Ngoja ngoja nimalize.
Ngoja amalize.
Ni sawa.
Ngoja amalize.
Ni sawa.
Lakini yeye tunamtambua ni one term.
Ngoja amalize.
Ni sawa.
Ngoja amalize.
Lakini
Ile time ya Uhuru Kenyatta, ile time ya Uhuru Kenyatta.
Sio
Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa signatory.
Ndio hiyo.
Huyu jamaa akiwa deputy president.
Yes.
So mtu mwenye hakutakii vile Uhuru hakutaka Ruto akuwe president, angemsabotage ile wakati anamwambia ndio useme hii stadium, ndio useme hii stadium, alafu Uhuru hatoi budget. Unaelewa? Sasa Ruto ndio rais, ametoa budget, unaona mastadi zinapanda hivi.
Ndio rais.
Mastadium zinapanda hivi.
Tumwachie wakati wake.
Na tunasema aje?
Tumwachie wakati wake.
Ruto ni tambi.
Mbili.
Ruto hata akijenga hata
Lakini ngoja
Kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Unajua kitu uelewe ni moja.
Kuna kitu nilikuwa nimesahau moja.
Ruto hata akujengea nyumba. Hata ajengea kila mtu hapa Kenya nyumba. Sisi tunamtambua yeye ni one term.
Sawa, hiyo ni maoni yako na ni demokrasia, na ni demokrasia.
Ndio hiyo.
Mimi nataka kuambia kitu ya mwisho na ni ya maana sana yenye President Ruto ndiye anafanya, yenye mapresident wengine tangu Kenyatta, Moi na takataka ingine.
Yes.
Nairobi, kitu inaitwa Nairobi River, Nairobi River na Nairobi sewerage system.
Ndio hiyo. Ameclean ama?
Saa hii Ruto ame upgrade sewerage system ya Nairobi. Eh? Kidogo nimalize.
My friend, hakuna kupinga.
Eh, utanipinga. Ruto ana upgrade sewerage system ya Nairobi. Sewerage system ya Nairobi ikiundwa after 1963 walikuwa na target population ya watu 1 million. Sasa hii Nairobi iko na over 5 million people, meaning sewage iko overwhelmed. Unaelewa?
Ndio hiyo.
Na ndio maana Nairobi River ni chafu because sewage ina flow Nairobi River. Ruto ndiye amekuja ku clean Nairobi River. Ruto ndiye amekuja kuweka sewerage system ya Nairobi
After 1963.
Kwani hawakuwa wameiona?
Yeye ndiye anajenga drainage system ya Nairobi.
Hawakuwa na hapo hawa president wenye ametoka
Niwaulize swali ya mwisho.
Uliza swali.
nyuma, Uhuru hakuwa ameona drainage.
Niwaulize swali nikienda.
Uliza swali bwana Chia.
Hata umeuliza Uhuru wako ana drainage.
Hakuona drainage.
Nataka kuuliza
Ni huyu jamaa aliona watu wakikufa ndiye akaanza kuunda drainage.
hizi vitu zote Ruto amefanya in 4 years.
Yenyewe Ruto amefanya in 10 years.
Uhuru Kenyatta alikuwa anapeleka wapi pesa yetu? Mnijibu hiyo.
Lakini time ya
Sasa wewe Uhuru, how can you compare Uhuru and Ruto?
Unye na time ya Ruto and Ruto.
How?
Ruto ako mbele.
Ngoja mimi mwenyewe hata nikujibu hapo.
Wewe wapi ile oil beans we do as usual.
Ukiona Uhuru ameenda for 10 good years.
Na akakopa sana.
Angalia huyu president wetu huyu ameenda 4 years.
Amefanya nini?
Na nyinyi hamuoni kenye amefanya?
Hizo mastadium tumemaliza.
Sasa wewe
Gani? Hiyo ni project.
Kwani hamuoni macho?
sawa, sawa basi sawa. Haya haya, in 4 years, ongoja, in 4 years, just wait.
Hamuna macho. 4 years. Najua aende 10 years.
Tufanye aje? Tu confirm.
Chumvi itafika 100, chumvi itafika 100.
Let ngoja.
Okay, wao wanasema hivyo, wacha tuone hii finance bill yenye inakuja.
Okay, ngoja ngoja.
Ngoja.
Watasema nini?
My lord, ask me mic bro.
Chumvi kwanza, chumvi.
Mimi nasema hivi. Bunge wananchi oye.
Eh.
Kenya mimi nasema mimi nataka huyu president wangu Ruto, William Ruto.
William.
William.
Hii mafuta yenye ilipanda wache ipande kabisa. Kwa sababu ya nini? Ukiangalia saizi wadosi hawa wako na magari, wananunua gari ya 13 million, lakini kuweka lita moja 250 wana complain.
Sasa mimi ninge
Kwa nini wana complain?
Namba plate inapanda bana. Mimi
bana namba plate
Ukiangalia mtu anaweka Nissan ya 4 million, moja 4 million, alafu kuweka lita moja ya
unaona kaya ni
Huyu anajiconfuse huyu.
250 ngoja
analilia hiyo.
Huwezi ishi finance yao ma president au tycoon.
250, ngoja unalilia, ngoja unalilia, wacha
Hauweki
Huwezi ishi finance ma tycoon.
weke mafuta hata 500 mtu ananunua gari ngapi?
Wewe uko kwako, uko kwa penye unaishi, hakuna tajiri.
13 million, 4 million. Tajiri wote, wacha president wetu afanye kazi kwa hiyo miaka yote hii tumengojea.
Penye unaishi si kuna tajiri na tunategemea huyo tajiri.
ngoja. Ile ni tuta.
But ona miche inasema
Ule tutam.
Mbona mwongelee Nyota Fund bana? Nyota Fund wewe unaona hiyo Kenya itafanya
nyota ilizima ilizima nyota.
Inaamka. Ilianza leo. Nimeona watu fulani Nyota Fund
Ah,
Nyota sasa watu waliotoa pesa bana, wamepiga biashara wanaendelea kuinuka.
leo.
Hakuna biashara yenye inaendelea.
Leo ndio kumekuwa na
Juzi huyu kijana si alikuwa hapa.
Nipe moja, nipe moja nioshe,
Si yule kijana alikuwa hapa akasema amechukua hapa akaenda msichana kwa room ikaisha.
nipe moja nioshe,
Eh?
Kijana mmoja ako hapa bana anatengeneza masimu Plaza,
nioshe.
Hakuna hiyo pesa ya Nyota.
ako na duka kubwa.
Nyota Fund. Nyota Fund walitumia wakamaliza.
Okay. Alafu another thing to Simba Arati. Simba Arati pia wewe inafaa uende benchmarking. Ah, acha nikupe homework Simba Arati. Kuna counties hapa Kenya. Mayouth wamepewa platform ya unaweza anza business bila kulipia kanjo once you are a youth.
Kama Murang'a. Yeah, ni ukweli.
Ukisha work for certain period of time unaanza kuilipia. Simba, please talk to your boys. Wanatuharass hapa town. Juu mtu ameona nimevaa reflector imeandikwa jina langu, kampuni yangu.
Hiyo ifai ya kwa rashi.
Mtu ananiharass, ananiambia kijana uko na kampuni, you are making money. Ananiharass. Talk to these people bwana. We are just beginners. We are starting. We are trying to employ ourselves.
Exactly.
There's no job. You nimejiemploy, nimeemploy my 10 boys that are working. Wanauliza tajiri wenu ni nani ati ndio ule pale. So they are coming to me. Juu sina license, they want to harass me.
That's not wrong.
Talk to your boys mazee. Benchmark other counties how they are doing bwana.
Yes.
Mayouth tusishinda hapa tukiomba omba bwana.
Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ya mwisho bunge power. Ya mwisho nilikuwa nataka kuchangia kusema
Hey.
those leaders wenye wako against na sisi hapa Kisii, wale MPs, wale tunawajua nyinyi, wewe nyinyi.
One time, one time.
Tunawajua nyinyi, mko karibu watatu nne tano hivi. Tunawatambua.
Hapa tano
Kama wangapi?
Sisi
sema kwanza hapa tano.
Wote.
watatu hivi.
Wacha watoke karibu wote.
Watatu.
Hapana, wote watakuwa one time wote.
Watatu tunawatambua.
Nani watatu? Wengine wanafanya kazi poa.
Wako na ile jina ingine sio inaitwa UUU. Hao tunawatambua.
Yo yo yo. UDA.
UUUU.
UDA.
Tunawaomba msianze kuleta chaos kila mahali, mnaleta chaos kila mahali. Juu ya hiyo kukuworship, tunamworship, sio mna worship nini? Sisi tumesema hapa Kisii very clear. Anybody mwenye atago against Jubilee na UPA, huyu hiyo itakuwa atakuwa sijui nitafanya nini.
UDA ama UDA ngosa lioni.
Jubilee,
Na UDA.
Na UDA.
UPA, UPA
UPA.
Upa mauda.
Kuna UDA?
inaitwa UPA, United Progressive Alliance.
Oh, UPA.
Ya Dr.
UPA.
Fred Okengo Matiang'i.
Ndio hiyo nilikuwa nasema, ndio hiyo ndio nilikuwa naambia wasee.
Unajua hiyo inakuanga chama yake. Wewe unajua inakuanga nani? Wewe hebu eleza bwana chairman.
Hiyo chama ndio iko hapa Kisii tu. Sisi wenyewe hapa Kisii tuko na candidate wetu anaitwa Fred
Unajua chama naelewangi hiyo maneno. Huko inakuanga ya
Fred Okengo Matiang'i.
Okengo Matiang'i, producer wenyewe, producer bana.
Sawa. Okay, ngoja nimalizie na mimi nikisema hivi.
Matiang'i no time.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi kwa kuangalia hivi, opposition hapa tuko na presidential candidate wako kama wa sita. Hao wa sita, mimi nawaomba Hivi karibuni mkienda mkikaa mtupe presidential candidate mmoja, na la sivyo Ruto, mnaelewa mambo ya Ruto. Ruto ni schemer.
Hakuna.
Ngoja, Ruto ni schemer. Tulia, Ngoja, ngoja, sawa aliiba.
Tulijua vitu alifanya. Aliiba.
Ruto ni schemer. Sasa hii tunataka mapema watuambie ni nini wanataka kuja kufanyia Wakenya au opposition na watupe president moja.
Hatusemi mapema.
Wakiwacha kuwapea president mmoja saa hii, wangoje, Ngoja, ngoja, saa hizi ndio time.
Opposition sisi hatusemangi mapema.
Sasa hatujui ni nani.
Sasa wanataka tumia idea yetu.
Tuko na Fred Okengo Matiang'i,
Opposition bado time.
tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na nani tena?
Tuko na Martha Karua.
Hao wote wakina Martha Karua. Mimi naomba nyinyi mkienda kukaa, tafadhalini, kama mnataka mshinde, kama tunataka sisi wa Kenya tushinde, chagua presidential candidate mwenye anapiga kazi, na huyo presidential candidate na sisi wa Kenya wote wameshampenda, na mimi nikiwa mmoja wao, lakini mconvince mimi kabisa, na kiwa mmoja wao wachague Fred Okengo Matiang'i, na wakichagua Fred Okengo Matiang'i wampe maybe kutoka Mount Kenya mmoja, maybe watoe Ndindi Nyoro.
Umesahau Umesahau kitu.
Mimi hayo ni maoni yangu, watoe Ndindi Nyoro na wengine wafuate kutoka nyuma.
Sawa.
Kalonzo Musyoka, mimi naomba yeye ni
Sawa.
Sawa, kijana
wanasema yeye wanasema ni watermelon.
Sawa, kijana yetu.
Yeye kama ni watermelon, mimi nataka wakikaa wakipanga serikali ya hii serikali yenye inakuja, wampe prime minister. President candidate wape Fred Okengo Matiang'i followed by the Ndindi Nyoro na hizo wengine wafuate, na ili ndio maana tutaweza kushinda huyu president wangu, la si hivyo president wangu huyu asubuhi na mapema atawafagia mbaya sana.